Naam, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga hapa Jangwani, Dar es Salaam kwa ajili ya tukio la Supu Day. Wenyewe wanasema kila wakimaliza kumkanda mtani ama wakipata matokeo ya ushindi.
Mwenyezi Mungu uliwaficha wapi? Wazazi wao waliwazaaje? Haijawahi kutokea. Wewe ushawahi kusikia tunamfunga Simba, tunamfunga Simba, tunamfunga Simba? Haijawahi, ushawahi kuiona? Ushawahi kuiona katika ujana wako wote mpaka leo?
Sijaiona.
Yaani mmeacha story kubwa sana hii. Nyinyi kutoka kwa uongozi huu hapa Yanga. Walai na hapa labda nife. Amtoki miaka 30.
Sema mama, sema.
Miaka 30 amuondoke. Amuondoke.
Asante mama Manji.
Amuondoke jana injinia na watu wako wote pamoja na wazee. Amuondoki.
Huyu jembe sana.
Nakwambia amuondoki, nyinyi wote amuondoki. Wote hata Shabani Uda ondoki. Na yoyote atakayewasema nyinyi vibaya mtasikia niko jela. Yoyote atakayewasema nyinyi vibaya labda nsiwepo. Mimi niko jela kwa ajili yenu. Walai nakuapia. Niko jela kwa ajili yenu.
Asante sana. Asante sana.
Haki ya Mungu mmeletea furaha.
Alhamdulillah.
Na nendepa zamani kuwepo na konda.
Mashaallah.
Angalia sasa hivi magauni naovaa mapana. Walai na.
Haya, sawa.
Vice.
Jamani, muda sio rafiki sana.
Sawa, hongereni kwa ushindi. Lakini pia tukio kubwa ni hili la leo la kunywa supu. Lilikuwepo kwenye ratiba ama imekuja baada ya ushindi wa jana?
Sisi supu ni jambo la kuadhimisha kila kipindi, hususan tunapokuwa tunapata kitu cha kutukumbusha lile tukio la goli 5-1. Kwa kila tukipata kitu ambacho kinatukumbusha, basi na sisi huwa tunafurahi kwa kupata supu. Kwa hiyo huwa halitegemei ratiba, ili mradi kwamba tuna jambo letu limetukumbusha, basi siku hiyo wananchi na wao wanapata furaha ya kupewa supu.
Vice, pia hongereni nyingine, mmewafunga Simba mara 4. Ni historia nyingine ambayo mmeiandika. Furaha kiasi gani kuwa na historia hii ya kuwafunga watani wenu mara 4 mfululizo?
Nadhani mmemsikia mmoja kati ya wanachama wetu na mashabiki wetu wa miaka mingi, Mama Manji, alichokuwa anakisema. Inaonyesha ni kwa kiwango gani wananchi wana furaha, wana raha na wanaridhishwa na kinachotokea. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kuona watu wetu wana furaha, na ndio maana tunahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ambayo yatawafurahisha wao ili wazidi kuishi mjini hapa kwa raha. Lakini kikubwa ni kuona timu yetu inazidi kuwa imara, timu yetu inazidi kupata matokeo. Ligi ndiyo kwanza imeanza, safari bado ni ndefu. Lengo letu ni kutetea ubingwa huu wa ligi kuu. Ubingwa wa ngao ulituponyoka, tumeurejesha. Tuna kombe la FA nalo tuna azma ya kuhakikisha tunalirejesha tena Jangwani, na ndio maana naona timu yetu imekuwa tukiiboresha na tukahakikisha kwamba kila mchezo tunapata matokeo.
Ukijisifu unaambia pia mnatakiwa msifu anayekukimbiza. Jana uliona test ya dabi kwa maana ya experience yako kwa mchezo wa jana ulivyotizama?
Dabi haujawahi kuwa mchezo rahisi, na mara nyingi anayejipanga vizuri, anayejua kuiandaa timu yake vizuri huwa anafanikiwa katika dabi. Pamoja na ugumu wake, lakini mbinu zake tunazijua na namna gani kuiandaa timu. Sisi katika dabi hujikita sana katika kuiandaa timu yetu, kuiandalia mazingira timu yetu, kuandalia mazingira mazuri wachezaji wetu kuishi vizuri, mazoezi ambayo wanapatiwa na walimu wetu, lakini kikubwa ni hamasa ambayo wanaipata kutoka kwa wanachama wetu. Tumeona jana uwanja ulijaa. Mimi niwapongeze na niwashukuru sana wanachama wa Young Africans kwa Keza kwa wingi sana jana kuhakikisha uwanja ukiwa na zaidi ya 50% kwa rangi za kijani, njano na nyeusi.
Tayari alama 5 dhidi ya mpinzani wenu. Safari ya ubingwa ndio imeanza kunoga.
Safari bado ni ndefu, lakini ukitaka kwenda kilomita 1000 unaanza na kilomita 1. Sisi tumeshaipiga hatua ya kilomita ya kwanza, tutamaliza kilomita 1000. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mwenyezi Mungu uliwaficha wapi? Wazazi wao waliwazaaje? Haijawahi kutokea. Wewe ushawahi kusikia tunamfunga Simba, tunamfunga Simba, tunamfunga Simba? Haijawahi. Ushawahi kuiona? Ushawahi kuiona katika ujana wako wote mpaka leo?
Sijaiona.
Yaani mmeacha story kubwa sana hii. Ninyi kutoka kwa uongozi huu hapa Yanga. Walai na hapa labda nife. Amtoki miaka 30.
Sema mama, sema.
Miaka 30 amuondoke. Amuondoki.
Asante mama Manji.
Amuondoki jana injinia na watu wako wote pamoja na wazee. Amuondoki.
Huyu jembe sana.
Nakwambia amuondoki, nyinyi wote amuondoki. Wote hata Shabani Uda ondoki. Na yoyote atakayewasema nyinyi vibaya mtasikia niko jela. Yoyote atakayewasema nyinyi vibaya labda nsiwepo. Mimi niko jela kwa ajili yenu. Walai nakuapia. Niko jela kwa ajili yenu.
Asante sana. Asante sana.
Haki ya Mungu mmeletea furaha.
Alhamdulillah.
Na nenepa, zamani kuwepo na konda.
Mashallah.
Angalia sasa hivi magauni naovaa mapana. Walai na
Haya. Inabidi uongee kidogo ili watu wa Haya, sawa. Yeah. Jamani, muda sio rafiki sana.
Sawa, hongereni kwa ushindi. Lakini pia tukio kubwa ni hili la leo la kunywa supu. Lilikuwepo kwenye ratiba ama imekuja baada ya ushindi wa jana?
Sisi supu ni jambo la kuadhimisha kila kipindi, hususan tunapokuwa tunapata kitu cha kutukumbusha lile tukio la goli 5-1. Kwa kila tukipata kitu ambacho kinatukumbusha, basi na sisi huwa tunafurahi kwa kupata supu. Kwa hiyo huwa halitegemei ratiba, ili mradi kwamba tuna jambo letu limetukumbusha, basi siku hiyo wananchi na wao wanapata furaha ya kupewa supu.
Vice, pia hongereni nyingine, mmewafunga Simba mara 4. Ni historia nyingine ambayo mmeiandika. Furaha kiasi gani kuwa na historia hii ya kuwafunga watani wenu mara 4 mfululizo?
Nadhani mmemsikia mmoja kati ya wanachama wetu na mashabiki wetu wa miaka mingi, Mama Manji, alichokuwa anakisema. Inaonyesha ni kwa kiwango gani wananchi wana furaha, wana raha na wanaridhishwa na kinachotokea. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kuona watu wetu wana furaha, na ndio maana tunahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ambayo yatawafurahisha wao ili wazidi kuishi mjini hapa kwa raha. Lakini kikubwa ni kuona timu yetu inazidi kuwa imara, timu yetu inazidi kupata matokeo. Ligi ndiyo kwanza imeanza, safari bado ni ndefu. Lengo letu ni kutetea ubingwa huu wa ligi kuu. Ubingwa wa ngao ulituponyoka, tumeurejesha. Tuna kombe la FA nalo tuna azma ya kuhakikisha tunalirejesha tena Jangwani, na ndio maana naona timu yetu imekuwa tukiiboresha na tukahakikisha kwamba kila mchezo tunapata matokeo.
Ukijisifu unaambia pia mnatakiwa msifu.